Ni taswira iliyoshuhudiwa hapo jana, wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Meru wakiandamana na kusababisha msongamano wa magari katika barabara ya Meru na Maua. Kisha kulikuwa na makabiliano makali ya polisi na wanafunzi. Kisa wanataka naibu mkuu wao wa chuo Romanus Odhiambo arejeshwe uongozini. Hii leo imekuwa ni ushindi wa wanafunzi. Matakwa yao yalikubaliwa. Wizara ya Elimu imeamuru profesa huyo arejeshwe mamlakani mara moja. Wanafunzi waliojawa na furaha na bashasha huku wakibeba matawi na mabango wamemkaribisha naibu mkuu wao Romanus Odhiambo chuoni. Na katika msafara huo wa kumrudisha chuoni, wawakilishi wa Wizara ya Elimu nao hawakuachwa nyuma.
We are happy that our VC is back and we hope that everything is going to get back to normal.
We shall be very excited that our graduation ceremony will continue, our education learning will be continue.
And we are happy our graduation is going to be held on 11.
So we need our lecturers to resume back to classes. We need our university debt to be upheld, and we need everything smooth and running back in the university. Comrades power! Power! Comrades power!
Profesa Odhiambo alikuwa amesimamishwa kazi na baraza la chuo kikuu cha Meru na kupewa likizo yake ya mwisho. Baraza hilo lilisema kuwa halijashawishika kuwa profesa huyo alistahili kuongoza chuo hicho kwa muhula wa pili.
Wanasiasa wote nataka niwaambie kuwa siasa zenyu mfanyeni tu kwa bunge. Bunge la wananchi mmeshalifunga, msianze ku influence kwa wanafunzi. Tafadhali mwache tusome, na hicho ndio kimetuleta huku Meru.
To the politicians, please, this is a national university. This is a world-class university. Stop interfering with us. We are not the junior secondary students. We are not the primary students.
We won't take no intimidation from Meru politicians. Yes, we need a public apology.
Sasa Wizara ya Elimu imetoa maagizo kadhaa. Naibu mkuu wa chuo Romanus Odhiambo arudishwe kazini, chuo kifunguliwe tena, shughuli za kawaida kabla ya tarehe 8 mwezi Machi ziendelee. Hafla ya kufuzu ya tarehe 11 mwezi Machi itaendelea kama ilivyopangwa. Vilevile Waziri Machogu amewaarifu wanachama baraza hilo kuwa kazi zao zitatamatika tarehe 9 mwezi huu na wafanyakazi wengine wapya watateuliwa kuwa katika baraza hilo kulingana na sheria. Harriet Chimea, runinga ya K24.